Nachukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Mama Angelina Ndayishimiye, mke wa Rais wa Jamhuri ya Burundi, kwa kunialika kushiriki katika shughuli hii adhimu. Nachukua fursa hii kuwafikishia salamu za kiudugu kutoka kwa dada yenu na ndugu yenu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla ya kuja huku nilimjulisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa nitasafiri kwenda nchini Burundi kuhudhuria mkutano wa Jukwaa la Viongozi Wanawake. Alifurahi sana na kuniomba niwafahamishe kuwa yuko pamoja nanyi na anaunga mkono jitihada zinazoendelea kufanywa na serikali ya Burundi nchini ya Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, za kutoa kipaumbele kwa mpango huu wa maendeleo na ustawi wa afya na lishe ya wanawake, watoto wachanga, vijana balehe na vijana. Mheshimiwa